Mtazamaji, zungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 na pia vile vile at Wanjiru Mbugua
na at Jamila Mbugua. Anayetusaidia upande wa ishara ni Bi Lucy Mwaura. Wizara ya Fedha inalenga kuongeza kiwango cha ulipaji kodi kutoka kiwango cha sasa cha asilimia 70 hadi angalau asilimia 90 katika mwaka wa fedha wa 2026/2027.
Haya ni kwa mujibu wa mpango wa tisa wa kitaasisi wa halmashauri ya ukusanyaji ushuru hapa nchini KRA uliozinduliwa hapo jana na ambao unalenga kupanua wigo wa ulipaji kodi, kuhakikisha usawa, kuboresha usaidizi kwa wateja kupitia michakato rahisi ya ulipaji ushuru na kutumia mabadiliko ya kidijitali ili kuafikia ufanisi mkubwa.
Naam, Rais Ruto aliongoza uzinduzi huo katika ikulu ya Nairobi. Alitoa wito kwa mashirika kushirikiana kikamilifu na KRA katika kuimarisha uhamasishaji.
Rais William Ruto hapo jana alikuwa mwenyeji wa maadhimisho ya mpango wa tisa wa siku ya walipa kodi wa halmashauri ya ukusanyaji ushuru hapo nchini KRA katika ikulu ya Nairobi, ambapo watu binafsi, wafanyabiashara na mashirika walitambuliwa kwa kujitolea kwao katika kulipa ushuru na kuchangia ushuru wa taifa. Miongoni mwa waliotuzwa ni idara ya upelelezi wa jinai DCI kwa kutoa usaidizi wa kitaasisi katika kuimarisha utekelezaji wa shughuli za KRA. Huduma ya kitaifa ya ujasusi ilituzwa kuwa taasisi ya sekta ya umma iliyowasilisha taarifa za ushuru na kulipa kodi kwa wakati ufaao, hali iliyoongeza idadi ya walipa kodi wa sekta za umma. Rais Ruto alikariri kuimarika kwa shilingi ya Kenya dhidi ya dola ya Marekani huku ukuaji wa uchumi ukifika asilimia 5.6 mwaka 2023 kutoka asilimia 4.9 mwaka 2022, ishara tosha ya kuimarika kwa uchumi.
To sustain this progress and promote fairness, we must enhance equity and effectiveness of tax revenue mobilization. This means that our tax measures must be fair and every eligible entity must pay.
Rais pia alisema ukusanyaji wa sasa wa mapato ya nchi hii uko chini ya lengo la Jumuiya ya Afrika Mashariki la asilimia 25 ya pato la jumla ya taifa.
Expanding the tax base by addressing hard-to-tax sectors such as the informal economy and digital business will require collaboration, innovation, digitization, technology, and determination.
Our tax gap is still estimated at around 11% of GDP in the financial year 2022-2023 against the estimated potential of not less than 22% of the GDP.
Mpango wa tisa wa ulipaji kodi wa halmashauri ya ukusanyaji ushuru hapa nchini KRA unaanzisha mbinu mpya ya kiteknolojia ya kurahisisha ulipaji wa kodi, michakato iliyorahisishwa, uwezeshaji wa biashara na elimu kwa walipa kodi, na hivyo kuwezesha mfumo madhubuti wa kodi unaowazingatia wateja.
Going forward, the country will require to enhance accountability mechanisms to ensure prudent use of the taxes that we collect.
We wish to request a one-time funding allocation of at least 10 billion shillings to pay off a significant number of the verified and approved refund claims.
Our goal is to remove any barriers that might discourage compliance, ensuring that everyone can contribute to the nation's economic growth.
Yusuf Farah, nikiripotia Dira ya Magwiji.